Ndio.
Yeah, na jana pia nilikwambia kuhusiana na hilo. Niko na Patrick Mayane, si ndio? Afisa forodha. Karibu sana. Hiyo iweke hapa katikati kwako, ikae karibu na tai. Hapo.
Vizuri kweli kweli ya.
Hiyo inaitwa kinaga ubaga, imekaa vizuri sana. Sawa, Patrick Mayane, kwa mara ya kwanza tunakutana nawe.
Naam.
Karibu anza kwa kujitambulisha, afisa forodha. Forodha ni mtu wa aina gani pengine?
Afisa forodha kwanza anatoka katika idara ya forodha ya customs kwa lugha ya wenzetu, lakini tunashughulika zaidi na uingizaji wa mizigo kutoka nje.
Okay.
Ya bidhaa zote zinazotoka nje zinazoingia nchini tunashughulika nao, pia na wasafiri wanaotoka nje, kwa mfano wanaopitia maeneo kama airport au viwanja vya ndege, lugha ya Kiswahili kidogo
Okay. Ah, okay.
Sasa.
Airport.
viwanja vya ndege, kama kuna entry point yote kama mipakani au bandarini. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunashughulika na forodha.
Okay. Ah, okay.
Naam.
Je, uingizaji wa mizigo nchini kuna taratibu zipi ambazo pengine huwa zinatumika na kuna utaratibu wa kuchangia makasha pia?
Naam. Sasa uingizaji ambao wa kuchangia makasha ni uingizaji wa mizigo kwa utaratibu wa kuchangia makasha, kwa maana ya kwamba makasha yale tunayozungumzia kwa lugha rahisi ni yale makontena.
Okay.
Yale makontena. Kwa kawaida mtu anaweza kuwa yuko ameagiza mzigo wake akaweza kujaza kontena lote kwa bidhaa ya kwake mwenyewe binafsi. Lakini kwa wale ambao tunaagiza labda mizigo kidogo kidogo, utakuta labda kuna mtu zaidi ya mmoja tumechangia
Okay.
Kwenye kontena moja.
kontena moja. Kwa hiyo utakuta ni mmiliki wa mizigo iliyo ndani ya kontena tumechangia, lakini inakuwa ni shehena moja ambayo imekuja na hilo cash.
Okay.
Naam.
Ah, sawa. Nataka kujua kuhusiana na aina ya sheria, pengine ni sheria gani au zipi ambazo labda ilianzisha uingizaji wa mizigo nchini kwa utaratibu wa kuchangia makasha, kwa maana ya nafikiri naita cargo consolidation, eh?
Naam.
Okay.
Kanuni ya mwaka 2018 kwa gazeti la serikali namba 337 ambayo ilichapishwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu 2018 ndio iliyoleta sheria au taratibu za cargo consolidation au uchangiaji wa makasha.
Okay.
Pia kanuni hizi zimetengenezwa kwa kifungu namba 61 kifungu kidogo cha pili aya G Roman 2 ya sheria ya wakala wa meli, yani the Shipping Agencies Act namba 14 ya mwaka 2017.
Okay. Okay.
Pia sheria itawataka shirika la wakala wa meli ama TASAC ikishirikiana na kamishna wa idara ya ushuru wa forodha na bidhaa kutengeneza utaratibu wa uendeshaji wa kawaida wa shughuli zote zinazohusika na uingizaji wa makasha hayo nchini.
Okay. Okay.
Kwa maana makasha yale tunayozungumzia ndio yale ambayo tumechangia mizigo mtu mmoja zaidi ya mmoja.
Ah, okay.
Naam.
Naomba tueleze kuhusiana na mahitaji muhimu ili kampuni ipewe leseni na utaratibu wa kuchangia makasha pia.
Yes, kama ulivyosema pia kwamba lazima mtu anayefanya biashara hii ya consolidation au deconsolidation lazima awe amepewa leseni ya kufanya shughuli hizo kama utaratibu wa nchi jinsi ambavyo ulivyo.
Ah, okay.
Kwa hiyo leseni hiyo zitaombwa na mtu ambaye anataka kufanya shughuli hizo wakala huo kwa shirika la wakala wa meli wa Tanzania TASAC, hao ndo wanayetoa hizo leseni.
Okay.
Pia mwombaji leseni lazima awe amefungua kampuni ambayo imesajiliwa na BRELA
Okay. Okay.
kama kifungu cha sheria namba 212 ya mwaka 2002 kinavyosema.
Sawa.
Pia kampuni husika inatakiwa iwe na umiliki kuanzia at least asilimia 525 au zaidi ambazo inamilikiwa na wazawa.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukawa na kampuni ya kigeni, lakini lazima ili tunafahamu sheria zetu wazawa na sisi lazima tuwe na mkono wetu pale, maana hatuwezi tukaruhusu tu wageni wakaja moja kwa moja.
Mazao.
Yeah, sure.
Inawezekana.
Nafikiri kila nchi ina taratibu zake, basi na Tanzania pia At least kampuni yote inayoshughulika na shughuli lazima asilimia zaidi ya 25 iwe ndani ya wazawa.
Okay. Naomba tueleze majukumu ya na kazi ya wakala wa usafirishaji consolidator.
Majukumu yake ambayo amepewa kwamba kwanza kampuni yenye leseni inatakiwa kuwasilisha kadhia au kadhia za mizigo ambazo zinaitwa zile bill of lading, kama tumesikia vitu kama umeshawahi kuagiza gari yako kutoka nje, lazima hiyo document utakuwa unaifahamu, nafikiri watu wengi wanaifahamu hiyo.
Sure.
Ambayo hiyo bill of lading, master bill of lading hiyo inaingizwa kielektroniki katika mifumo ya idara ya forodha.
Okay.
Pia kampuni yenye leseni italipa gharama zote za bandari au ambao wanakusanya hiyo mizigo.
No.
Watalipa gharama zote za bandari wakati wa uondoshaji au uletaji wa hiyo mizigo.
Okay.
Pia kampuni iliyopewa leseni inawajibika kisheria sasa kutoa risiti za electronic. Tunakuja yale mambo ya EFD kwa ajili ya makusanyo na mapato ya serikali.
Okay.
Kwa hiyo lazima ifanye hivyo ili serikali ijue namna inavyodhibiti mapato yake.
Sawa sawa.
Naam.
Natamani kusikia wito wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa wananchi na umma kwa ujumla. Mnasema nao nini?
Okay. Wito wa mamlaka inawasihi wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale ambao wanajihusisha na uingizaji wa mizigo nchini kwa utaratibu wa kuchangia makasha kama tulivyokuwa tumeainisha hapo mwanzoni. Wakala atakayetumia kusafirisha mzigo wake awe na leseni hai ya uendeshaji wa shughuli za cargo consolidation iliyotolewa na shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC.
TASAC.
Pia anatumia wakala wa forodha mwenye leseni hai ambayo inatolewa. Kwa hiyo Mtanzania lazima ajiridhishe pia kwa namna moja na nyingine kwamba yule wakala anayemtumia ana leseni hai ili asije akapata matatizo mengine ya kisheria.
Okay.
Pia Mtanzania anabidi kuhakikisha kuwa pindi mzigo unapofika nchini, kampuni husika anampatia nakala ya hati zote za usafirishaji mizigo ili kumwezesha mmiliki wa mzigo kupeleka hati hizo za kuingiza mizigo kwa wakala wa forodha.
Okay.
Wakala wa forodha labda kwa lugha rahisi ambayo imezoeleka sana tunaita clearing and forwarding agent, ambao sasa wale ndio wanahusika na shughuli zile za uondoshaji na wa mizigo inayoingia.
Okay. Vipi kuhusu utaratibu unaotumika kuondosha mizigo iliyochangiwa kwenye makasha? Ni utaratibu gani? Utaratibu unaotumika?
Kwa kawaida mizigo inapofika bandarini pale au bandari kavu inafunguliwa mizigo. Inapokuwa imefunguliwa pale chini ya usimamizi wa forodha, utenganishwa kutokana na namna ambavyo wamiliki wamekuwa. Kwa mfano kama container lina wamiliki zaidi ya watano, basi lazima container lifunguliwe, mizigo itenganishwe, kila ku identify kila mzigo kwa mteja wake husika.
Sure. Okay.
Sasa baada ya hapo malipo ya kodi yatafanyika, mzigo utakaguliwa na maafisa forodha, lakini ukishirikiana na taasisi nyingine za serikali kama TBS, polisi, TMDA na mashirika mengine kutokana na uhitaji wa mzigo wenyewe jinsi ambavyo unahitaji kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Lakini baada ya kujiridhisha na ukaguzi na kama unaendana sawa na nyaraka za mzigo husika na kuthibitishwa na taasisi zingine kuhusu ubora wa mizigo, basi afisa mfawidhi wa forodha atatoa kibali cha kuondosha mzigo bandarini, ambapo kwa lugha ambayo imezoeleka sana upande wa forodha hiyo inaitwa ni release order.
Okay.
Inapopatikana release order, basi mzigo unakwenda na wenye husika.
Mi nimepata elimu ya kutosha na nimeridhika sana, na bahati nzuri mara zote TRA ambacho wamekuwa kikifanya wamekuwa wana, yani kuna tija kubwa sana imekuwa ikionekana kutoka TRA. Kwa miongoni mwa taasisi za kiserikali ambazo zinafanya kazi kubwa na nzuri sana ni TRA, kwa sababu nyinyi ndio wenye mkono wa kukusanya. Mkono huo ukikusanya vizuri, ndipo maendeleo ya nchi tunayaona, si ndio? Maanake mnakusanya mapato, mnasimamia, mnafanya na kadhalika. Kwa hilo sisi tunawashukuru sana. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Hizi pongezi zetu zifikishe bwana, wanawashukuru huko.
Tunaleta pongezi kubwa sana kwao.
Wanawashukuru mpaka basi, yani unawaambia hivyo. Labda natamani kujua kwa nini taarifa hii mmeamua kuitoa sasa kwa kumalizia.
No. Kwa kumalizia taarifa hii tunaitoa sasa kwa sababu katika jamii ya kwetu katika issue ya kuingiza mizigo hasa inayotumika makasha ya kuchangia imekuwa haifahamiki kidogo vizuri na inaleta confusion.
Okay.
Kwa hiyo mamlaka Pia imeona kuna haja ya kuelimisha jamii ya Tanzania ili wajue namna gani vile ambavyo wanatakiwa kuenenda na wapate urahisi pia wa kuingiza mizigo yao bila kuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo ni ile haja ya kuielimisha tu jamii ifahamu kwa undani.
Jambo kubwa sana.
Na swali la kuongezea, labda mnaweza kuwa wangapi?
Hilo litakuwa la mwisho hilo.
Mnaweza kuwa wangapi kuweza kuchangia katika kusafirisha mzigo?
Kuchangia inategemea na uwezo wa lile container kubeba. Kwa hiyo sasa yale makampuni yanayoshughulika na usafirishaji huo wa kuchangia watalisafisha tu ile container pindi pale watakapoona mzigo umetoshea katika ile container. Kwa hiyo mnaweza kuwa as many as inavyowezekana kwa capacity tu ya lile container.
Kwa hiyo inaweza kawa for individual or even a group.
Yes.
Okay. Mimi nakushukuru sana, nimeridhika kweli.
Naam.
Mimi pia.
Nashukuru.
Labda pengine una chochote cha kumalizia.
Chochote cha kumalizia ni kwamba tu kama tulivyosema pale mwanzoni, wananchi wajitahidi sana kufahamu sheria na taratibu za forodha ili wao na ufahamu tu mzuri, na wakati wanapokuwa wanaagiza mizigo yao au kama ni ya kibiashara au kama ya kawaida, basi kusio na malalamiko wala kuwa na matatizo ya aina yoyote yale. Yaani wao wanajua procedure zimekaa namna gani, basi mambo yanakwenda kwa usahihi namna hiyo.
Nakushukuru sana. Asante sana kwa kuja, Mr. Patrick Mayane, afisa forodha kutokea TRA.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Bana, front page imefika mwisho asubuhi ya leo. I hope
Mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.